Vilabu vingi, Haji, vimekuwa vinasema vimeyumba kutokana na hii hali kwamba kuna mambo yao yanakuwa hayaendi. Kila ukimuuliza mtu kiongozi wa timu anasema bana, hii hali kwa kweli imetudhoofisha sana. Kwa upande wa Simba vipi hili?
Financially hatujayumba. Financially hatujayumba, lakini tumeyumba kwa sababu wachezaji wetu kukosa, unajua tuko tayari tumepata momentum yetu, tunakwenda kushinda, tumemaliza mechi mbili za mwisho tumeshinda. Kwa hiyo unajua hata jana nilikuwa naongea na coach msaidizi Matola, akaniambia ametoa program maalum kwa ajili ya wachezaji kuifanya wakiwa majumbani kwao. Kwa hiyo ukiangalia upande mwingine haiwezi kuwa nzuri sana kwetu, lakini kiuchumi kuumba kwake ni kule kukosa zile gate collections kutoka kwa mechi zetu, lakini hata nyinyi Azam TV ambao mlikuwa mnarusha mechi hizi, upande mwingine tumewamisi, maana kukose kikubwa ambacho mimi nakiona tumemiss ligi. Sisi watu wa mpira weekend kama leo, kwa mfano kama sisi viongozi wa vilabu tunakuwa na muhemko, tunakuwa na ile hali ya sintofahamu, hujui mechi yako jioni utashinda. Unajua ukishazoea hivyo kwamba leo unalala tu amki hamna mechi ya ligi, unapunguza ile hali ya tuliozoea, na kiukweli inapunguza hata nafasi ya uhai. Unajua ukishazoea pilika za mpira alafu zikikosekana, basi nafasi ya uhai inapungua. Ukishazoea pilika pilika, kwa hiyo ndio ambayo inatuathiri direct, lakini indirect wachezaji wetu vile vile nao kuto kucheza mechi mfululizo nayo inaweza ikaathiri viwango vyao.
Kuna mdhamini yoyote wa Simba ambaye pengine amekuja na kusema kwamba anataka kupunguza kidogo pesa? Yani kuna mdhamini yoyote amekuja kulalamika hali ya kiuchumi kwenu kwamba pengine anataka kupunguza angalau kiwango cha kuilipa Simba kwenye udhamini wake?
Hapana, mimi hilo jambo kwa Simba halipo wala halitazungumzika hivi sasa. Unajua hiyo inawezekana sana kwa nchi za Ulaya ambazo au timu ambazo labda hazijajipanga vizuri, lakini kwa Simba na niseme Ulaya kwa sababu unajua Ulaya wakati mwingine pesa nyingi zinategemea mapato ya kila siku. Sasa sisi vilabu vyetu ambao viko katika mlengo tofauti kwamba mapato yanatokana na wadhamini ambao wataendelea kudhamini. Hakuna kampuni yoyote, sio SportPesa, sio makampuni yanayomilikiwa na Mo Dewji kwa maana ya Mo Energy wale na Mo Halisi, sio Azam TV wala sio Romario ambao ni wauzaji wa vifaa vyetu vya michezo, ambao wameonyesha au wamesema kwamba watapunguza gawio lao la udhamini. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa sababu hawajasema na hawatafanya hivyo, tunatarajia hatuoni Simba itapunguza mishahara wachezaji na sisi maafisa, kwa sababu sio wachezaji tu, hata mimi ukisema hivyo na mimi vile vile nitakuwa mwathirika. So far hakuna hilo jambo, kila kitu iko under control, na mishahara hata mwezi uliopita iliingia kwa wakati. Tunatarajia wiki ijayo kuanzia tarehe 23, 24 mpunga utakuwa unasema kama kawaida. Kwa hiyo mpaka sasa kusema kweli hatujaathirika. Simba alafu wamejipanga katika vilabu vya Tanzania. Ninadhani vilabu ambavyo vimejipanga financially ni viwili, Simba na Azam FC. Kwa hiyo siamini kwamba vilabu viwili vinaweza vikatikisika, labda kwa wenzetu sisi tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Labda Haji, moja kati ya vyanzo vya mapato vya Simba ni viingilio vya milangoni, na kipindi hiki ligi imesimama. Labda kama Nasema kwamba moja kati ya vyanzo vya mapato vya Simba ukiachana na wadhamini ni viingilio vya milangoni.
Vizuri.
Wakati huu ambapo ligi imesimama, nyinyi kama kitengo cha habari na mawasiliano mna kitu kipi ambacho labda mnakifikiria ili kuongeza mapato kwa Simba?
Kusema kwa namna ya kuongeza mapato katika kipindi hiki.
Yeah.
Ya, huna namna nyingine ya kuongeza mapato isipokuwa sasa hivi moja ya kitu ambacho tunakifanya hivi sasa ni kutanua, unaona tumeanzisha vipindi vipya kwenye social account, kwenye social media accounts zetu ambazo Lengo letu ni kutafuta wadhamini wapya wadogo wadogo ambao wataiboost na kufidia ile gharama ya ambayo tunaipoteza ya gate collection. Lakini nikwambie kiukweli, gate collection kwa upande wa klabu yetu sisi Simba, mapato yake ambayo mara nyingi tulikuwa tunapata yanatumika katika kugharamia camp labda na safari za timu, na bado inakuwa ni ndogo, ni labda inasaidia labda one third tu ya, na inategemea wiki mwezi huo mmecheza na timu gani. Kama mmecheza mechi za kawaida kabisa za ligi, sehemu ndogo inafidia gharama, lakini kama mmecheza yale mamechi makubwa labda na Yanga au na Azam au ma Champions League, yanaongezea hata mishahara wakati mwingine, lakini mapato kutokanayo na gate collection katika hali ya kawaida kwa asilimia yanasaidia kwenye gharama za timu kwenye camp, labda wakati mwingine safari kwenda mkoani Mbeya, Mwanza, Bukoba, something like that.
Haji Manara ikitokea
hiyo ipo, lakini sio kubwa kiwango hicho.
Sawa sawa.
Bado timu haikai camp hivi sasa, sio wala kusafiri.